Mheshimiwa Jesca Jonathan Msambatavangu, mbunge wa Iringa Mjini.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa swala la afya ya akili ni jambo la msingi sana katika ustawi wa binadamu yoyote, ambalo husaidia binadamu kujitambua, kupambana na changamoto, kutoa mchango chanya kwenye jamii anayoishi, lakini pia inamsaidia yeye kuweza kuzalisha kwa faida. Na kwa kuwa swala hili lisiposhughulikiwa kwa wakati, linaleta madhara mengi katika jamii, ikiwepo ulevi unaokithiri, mtu kufikiria tofauti na binadamu anavyofikiria, mwanamke kujiona mwanaume na mwanaume kujiona mwanamke na kutaka kuchukua majukumu ya kibiolojia ambayo hayamhusu, lakini ikiwepo na masuala ya kujiingiza kwenye vitendo vya ujambazi na kufikiri kwamba huwezi kutajirika kwa kufanya kazi kwa kutumia akili, labda ukatumie kiungo cha binadamu mwingine, na hii imeleta madhara makubwa sana. Lakini serikali yetu mwaka 2008 kupitia bunge tukufu iliona kuna sababu ya kuanzisha sheria na tulitunga sheria ya kusimamia masuala ya afya ya akili nchini. Na kifungu cha 31(1)(b) ilitaka serikali kuunda baraza la afya ya akili nchini ambalo litakuwa na jukumu la kusimamia muundo ambao utaratibu sekta mbalimbali za kitaaluma na kiutendaji ili kuweza kushughulikia ufanisi wa swala la afya ya akili nchini na kutengeneza skimu kwa ajili ya kuajiri wataalamu watakaoshughulika na masuala ya afya ya akili nchini. Jambo hili halijafanyika mpaka leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nini kauli ya serikali au msimamo wa serikali ili tuweze kuwa na baraza hili na wananchi wa Tanzania waweze kupata huduma za afya ya akili ili waweze kunufaika na kuwa vizuri katika nchi yao? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, mbunge viti maalum mkoa wa Iringa, mbunge wa jimbo la Iringa mjini. Samahani sana. Na mimi namtambua Mheshimiwa Jesca kwa muda mrefu ndani ya bunge amekuwa kinara kwenye eneo hili la afya ya akili, akishauri serikali namna bora ya kuweza kushughulikia ili kupunguza madhara yanayojitokeza. Toka alipoanza kulisemea na kuishauri serikali, serikali imeliangalia hili kama swala mtambuka, lakini serikali ilishaanza mchakato wa utungaji wa sheria ya kuanzisha baraza, na tumeendelea kupokea ushauri wa Mheshimiwa Jesca kuhakikisha kuwa tunaimarisha uundaji wa baraza hili haraka sana ili liweze kufanya kazi. Kwa hiyo mpango wa serikali ni kukamilisha taratibu zote za uundaji wa baraza ili lianze kufanya kazi. Na tutakapokamilisha utaratibu huu, Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, mbunge wa Iringa mjini, kwa kuwa wewe umekuwa kinara wa jambo hili la afya ya akili, tutakushirikisha sana kuhakikisha kwamba tunaweka mpango kazi na namna ya kutekeleza kwenye ajenda hii ya afya ya akili. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mujibu wa mwongozo wa fedha kwa sheria za serikali za mitaa, 20% ya mapato ya ndani zinapaswa kurudi kwenye serikali za vijiji kwa ajili ya maendeleo mbalimbali ya wananchi. Kumekuwa na tabia ya halmashauri nyingi kuto kurejesha fedha hizo kwa wananchi. Je, ni ipi kauli ya serikali kwa halmashauri ambazo hazifuati takwa hilo la kisheria?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halamga, mbunge viti maalum mkoa wa Manyara kama ifuatavyo. Uko mwongozo ni kweli unaozitaka halmashauri kutenga fedha, iko 20% kwa halmashauri za wilaya, lakini pia mwongozo unazitaka halmashauri za manispaa kutenga 40% kulingana na ukubwa wa pato lao, lakini pia hata majiji kwa 60%. Zote hizi zimepewa mamlaka ya mabaraza ya madiwani kwenye halmashauri hizo Kupanga mpango wa kupeleka kujenga miundombinu ya maendeleo kwenye maeneo yao. Tunatambua ziko halmashauri katika nyakati kadhaa zimekuwa zitekelezi, na hii tumeipata pia kutoka kwenye kamati yetu ya serikali za mitaa, kamati ya kudumu ya Bunge ya serikali za mitaa. Na kwa hiyo hatua ambazo zimetakiwa zichukuliwe, moja, tumeyapa mamlaka mabaraza yenyewe ya halmashauri ambayo ndio yanakusanya, yanapanga matumizi yake, ikiwemo na mwongozo uliotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI wa kutenga kiwango cha fedha kulingana na ukubwa wa halmashauri ziende zikafanye kazi za maendeleo kwenye halmashauri yake. Kwa hiyo baraza la madiwani lenyewe linayo mamlaka hiyo na ndio ambalo linapaswa kuchukua hatua ya awali. Katibu tawala mkoa atasimamia hatua hizi zikichukuliwa baada ya kupata taarifa kwenye mkoa wake kwa halmashauri ambazo hazijatekeleza mwongozo huu na maagizo haya. Lakini pia hata wizara nayo inapofanya uhakiki wa utekelezaji wa miradi, inapopata taarifa ya halmashauri A kutotekeleza, bado inayo nafasi ya kuchukua hatua. Kwa hiyo uchukuaji hatua unaanzia kwenye baraza la madiwani. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kuyaagiza mabaraza ya madiwani, lakini pia ofisi ya katibu tawala mkoa kuhakikisha kuwa anasimamia halmashauri zote kwenye mikoa zinatenga fedha hizi asilimia 20, 40 mpaka 60 kulingana na ukubwa wa halmashauri ili ziende kutekeleza miradi ya maendeleo vijijini. Lakini pia naiagiza ofisi ya Rais TAMISEMI inapofanya ufuatiliaji ijiridhishe. Moja kati ya ajenda ni kufuatilia upelekaji wa fedha za maendeleo zilizotokana na mapato ya ndani ya halmashauri ili wananchi waweze kupata maendeleo wanayohitaji, ili madiwani na wao mapendekezo yao yaweze kutekelezwa. Na sisi tunapofanya ziara huko tutafuatilia kama kunakuwa na halmashauri ambayo haijafanya utekelezaji huo, tutaka tujue sababu ni nini, na pale ambapo panatolewa sababu ambazo haziridhishi, hatua kali tutachukua dhidi ya halmashauri na watendaji ambao hawakutekeleza maagizo ya baraza madiwani. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana kwa maswali yako, kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Asante sana.